Tunataka kuanza ibada yetu. Kwa hiyo tutakwenda kusimama ili kwamba tupandishe bendera katika kuomba Mungu. Tuombe Mungu. Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa wakati huu wa jioni ya leo. Tunaomba tukaribie kwa muda kama na huu, utusaidie Bwana wetu Yesu Kristo, maana tunakusanyika kwa jina lako Yesu. Ulisema kwamba wakati tutakusanyika kwa jina lako Yesu, utakuwa pamoja nasi Bwana. Mungu, uanze pamoja nasi ibada hii ya leo ya jioni, mkono wako onekane kuwa pamoja nasi, baraka zako Yesu zitushukie kwa muda huu. Asante Mungu wetu, maana uko pamoja nasi katika yote, kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tutakwenda kuimba wimbo wa kuleta toba mbele za Mungu, na nyuma ya huo wimbo tunaingia katika maombi ya pamoja ya msamaha, na pasta atamalizia katika maombi. Huruma, huruma, Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma, na huruma Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma, huruma, huruma Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma, huruma Baba huruma, huruma Baba huruma, twakuomba huruma. Takaso, takaso, Baba utakaso, takaso Baba utakaso, twakuomba utakaso. Takaso, Baba takaso, takaso Baba utakaso, twakuomba utakaso. Rehema, rehema, Baba rehema, rehema Baba rehema, twakuomba rehema. Rehema, Baba rehema, rehema Baba rehema, twakuomba rehema. Tuingie katika maombi ya kuleta toba mbele za Mungu. Bwana Yesu, turehemu, tutakase makosa yetu kwa muda kama na huu ambao tunakuwa mbele za macho yako Bwana Yesu. Tutakase kwa damu yako Bwana, maana tumeanguka mbele yako, tumeoza na kupungukiwa na utukufu wako Bwana. Hatustahili kulitaja jina lako kwa ajili ya wingi wa makosa na dhambi Bwana. Uturehemu na utusafishe kwa damu yako, ili kwamba Bwana Yesu tupate kibali mbele za macho yako. Yesu mwenye rehema, Yesu mwenye fadhili, Yesu mwenye huruma nyingi, uturehemu Bwana kwa wakati huu wa jioni ya leo Bwana. Tumekukosea katika mambo mengi, katika vikwazo mbalimbali Yesu, uturehemu Bwana, utusafishe kwa damu yako Bwana. Asante Yesu, asante Yesu ambao ututakase kwa damu yako. Kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu.
Oh Yesu Kristo.
Tazama kwa muda kama na huu twaja mbele ya uso wako tukijimimina kifudifudi machoni pako Bwana, tukitambua na kujua Bwana tunatenda dhambi katika njia nyingi, katika njia ya mawazo, katika masemi, katika kuona.
Oh Yesu. Oh Yesu.
Miguu yetu Bwana imekimbilia hata nafasi zisizokurudisha utukufu, na ndio maana kwa muda kama na twaja mbele ya uso wako Kama jinsi maandiko matakatifu yanavyosema Bwana, ya kwamba na mwenye haki aendelee kutenda haki na mwenye kujitakasa aendelee kujitakasa.
Yesu turehemu. Oh Yesu.
Ndio maana tunashuka chini ya miguu yako Bwana, nikiomba urehemu na kutakasa na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, na wote ambao wangali njiani Bwana, watakaswe na kuoshwa kwa damu yako, ili ibada ya siku ya leo Bwana ikurudishie utukufu.
Osha Yesu.
Maana maandiko matakatifu yanasema maombi ya wenye dhambi ni kelele machoni pako. Hivyo Bwana, maombi yetu ya siku ya leo yasingelikuwa kelele, bali yapate kuwa mafuta ya manukato, chakula chako Bwana utakachokula na kushiba kwa siku ya leo.
Yes.
Asante kwa sababu utatanda wingu la damu yako mahali hapa kwa ajili ya kuosha na kusafisha kila mmoja.
Oh Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen.
Tutaimba wimbo ambao utatupeleka katika ombi la kuomba nguvu za giza na kukemea nguvu za giza na kukaribisha uwepo wa Mungu kuwa pamoja nasi kwa wakati huu. Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena, Roho shuka, shuka tena, Roho shuka tena, kama siku ya Pentekoste. Roho shuka tena. Utukaribie Baba, tunakuomba. Ukaribie Baba, tunakuomba. Ukaribie Baba, tunakuomba. Ukaribie Baba, tunakuomba. Saa imeenea, Baba tenda kazi. Saa inaenea, Baba tenda kazi. Saa imeenea, Baba tenda kazi. Saa inaenea, Baba tenda kazi. Saa inaenea, Baba tenda kazi. Saa inaenea, Baba tenda kazi. Ukaribie Baba, tunakuomba. Tukaribie Baba, tunakuomba. Ukaribie Baba, tunakuomba. Tukaribie Baba, tunakuomba. Saa inaenea, Baba tenda kazi. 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 Saa inaenea, Baba tenda kazi.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Karibu sana kwa maombi.
Baba, kwa kuita mbele zako tazama kubariki nao, tunakwenda kualika presence yako, tunaenda kualika Roho wako Bwana atukaribie mahali hapa na kutuongoza kimbilio.
Yesu Kristo mwokozi wetu. Yesu Kristo Bwana wetu. Tunakuomba Yesu tukaribie kwa muda huu. Nguvu zako Yesu zitukaribie Bwana.
Tunaalika presence ya Roho Mtakatifu kushuka kutenda kazi, kuongoza ibada yote ya siku ya leo, kuongoza kila mmoja aliye mahali hapa Bwana, ili Bwana utukufu ukurudilie wewe Bwana.
Asante Yesu Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu sababu utakuwa pamoja nasi. Tuongoze kwa wakati huu wa jioni ya leo. Baraka zako Yesu zitujilie mahali hapa. Oh Yesu Bwana. Asante sababu utakuwa pamoja nasi.
Usingelituacha kimbilio, usingelituacha Yahweh.
Roho wako Mtakatifu Bwana atatutilia kivuli kama vile kile kivuli ambacho kimemfunika Mariamu kwa jina la Yesu.
Tunahitaji utukufu wako, tunahitaji Roho wako Bwana andani hema kimbilio. Ongoza wa baba, ongoza wa mama, ongoza kila mmoja mahali hapa Bwana, ili utukufu ukurudilie wewe.
Nguvu za giza tunazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Tukaribie katika mambo yote Bwana. Utukufu wako uonekane kwa pamoja nasi.
Baba, tunasimama Jambo.
Oh Yesu.
Nguvu zote za shetani, makusudi yote ya mwovu ibilisi, pepo zote za udhaifu na uzembe Bwana, ninaharibu na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Asante Yesu.
Ninaomba utuonekanie Bwana, ututawale kila leo.
Neema yako Yesu, tawale maisha yetu.
Tanda hema Bwana, tanda hema Mungu wa kuita na kuitika, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Asante. Amen.
Amen.
Asante. Tunaweza tukakaa.
We can take seat.
Tunasema karibu kwa mkutano wote mzima ambao unakuwa pamoja nasi.
We welcome everybody who is with us today.
Mungu awabariki sana.
May God bless you all.
Kwa muda huu tutakwenda kukaribishana kama vile tulivyosema, tunakuwa na wageni kwa siku ya leo
At this time, we just want to welcome each other,
na wageni wetu wamekwisha kufika.
as well as welcoming our visitors.
Kwa hiyo tunayo furaha nyingi sana ya kuwaona na kuwakaribisha.
So we are very happy to be with our visitors today and to welcome you.
Na asante. Asante. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tutakwenda kuhesabia kama vile kawaida ya kanisa yetu,
We are going to count 1, 2, 3 and welcome them with a Swahili phrase.
na kisha tutawasalimu.
And then we are going to greet you in a Swahili phrase.
Kwanza ni kuwakaribisha. 1, 2, 3.
You are all welcome, our brothers, and the God bless you.
Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Tuwasalimu. 1, 2, 3. Jambo wandugu, amani.
We greet you, our brothers, and may peace of the Lord be with you.
Nasema karibu sana na Mungu awabariki.
Amen.
Muda huu ni wakati ambao tutaleta shukrani mbele za Mungu.
Time for testimony.
Kama unakuwa na shukrani ambazo unakuwa nazo kwa dakika kidogo, tunasema karibu sana.
If you have a testimony, please, you are most welcome to share with the church.
Haleluya, wapendwa wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa kulala na kulamuka ni mapenzi yake.
I'm so grateful for what God is doing, because sleeping and wake up is not by our power, but by His grace.
Tumepitisha juma mzima tangu dimanche kule na dimanche ya leo tunaona tuko wazima, tunasema asante kwa Mungu.
For being alive and healthy from last Sunday until today, it is by God's love and grace.
Tunashukuru Mungu kuona gisi ametupatanisha tena sie wote, hakuna mgonjwa na hakuna mwenye amefariki. Tunarudishia Mungu shukrani.
I also thank God because the whole church is healthy, everybody is healthy, and no one is sick. We praise God for that.
Kwa kweli mimi nashukuru Mungu, nilitoka nyumbani na mtoto vizuri, lakini nafika njiani hapa karibuni kufika kwa kanisa amekamatikwa na mambo yenye hatuelewi, lakini hapo tumeita tu jina la Yesu Kristo na Yesu ameintervenir. Kwa kweli apewe sifa milele na milele.
Amen. She's so thankful because on her way from home, she came with her son, and he was very well, but suddenly he got something just happened and he couldn't walk. But when they reached here, we did a prayer and he is fine somewhere.
Tunashukuru Mungu kwa hiyo, kwani ya kushukuru mingi ni mengi, apewe sifa Mungu.
So we thank God because of that.
Asante. Kama kuna kwa mwingine asimame,
If there's anyone who has a testimony, you are also welcome.
na kama hakuna tunaendelea. Kwa hiyo tutakwenda kuombea hii shukrani ya mtumishi ambaye amesema, na pia tutakumbuka mahitaji ya wale wote ambao wako wagonjwa.
So we are going to pray and to thank God through prayers, and then remember all the people with needs in our prayers.
Tunaomba mama mtumishi aombee shukrani hii na kukumbuka wagonjwa. Karibu sana.
We ask Stella to pray for that. You are most welcome.
Tuombe.
Let's pray.
Wa milele Mungu wa Israeli, Mungu wa kuita na kuitika, tunakuinua na kulibariki jina lako, kwa kuwa Bwana unaendelea kutupatia kila leo jambo mema la kufanya tukiwa ndani ya maisha yetu. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Asante Kimbilio kwa kuwa uko Mungu mwema, uko Mungu wa matendo makubwa ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru, tunakuinua kwa kuwa Bwana unayoyatenda ndani ya maisha yetu ni makubwa. Jina lako wewe ni Mungu El Shaddai, ambayo inamaanisha wewe Mungu unaweza yote. Asante Kimbilio kwa kuwa unaendelea kuwa pamoja nasi kila leo.
Endelea kuwajaza kimbilio vile vilivyopungukiwa ndani ya miili yao kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa kuwa uko Mungu mwema ndani ya maisha yetu, na tunaliinua na kulibariki jina lako kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Twashukuru, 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 amen. Twashukuru, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Haleluya, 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 amen. Tunashukuru sana Mungu ambaye amewezesha watumishi wake kuwa pamoja nasi kwa wakati huu wa jioni ya leo.
We are so thankful to God who has brought our visitors away from UK and be with us today.
Mungu amewalinda katika njia ndefu hadi kufikiria hapa.
And God has protected them on the way.
Mungu wetu asifiwe sana.
May God be praised.
Kuna slogan moja ambayo tutaifanya,
There is a word or a term that we are going to do.
ambayo tutasema Yesu juu, juu, juu sana.
We are going to say Jesus is above, above all.
Na tutasema shetani chini, chini sana.
And the devil is down, down, down.
Tuseme 1 2 3, Yesu juu, juu, juu sana.
Juu, juu, juu sana.
Shetani chini.
Chini, chini, chini sana.
Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha timu letu la sifa na maabudu.
We are going
Tutakwenda kumchezea Mungu na kumtukuza.
Now it is time to praise Lord. So we are going to welcome our team, the team of praise, and so it can take us.
Kwa hiyo tunayo furaha zaidi sana, lazima tucheze, tumchezee Mungu
So we are very happy, and because we are very happy, we need to praise God and dance for Him.
na tumukuze hata mbingu zitingizike.
And to make sure that we shake heaven. Tusimame, tusimame.
Tusimame.
Let us all stand up.
Asante.
Hallelujah. Tutaanza na My God is Good. Bwana Yesu asifiwe. We are going to start with a song, say, My God is Good. Hallelujah. And we are going to sing this in a Swahili rhythm. So I hope you'll be following.
Asifiwe. Makofi, makofi kwa Yesu, makofi, makofi. Haleluya.
Yeah. My God is good. Oh.
My God is good.
Oh, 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 oh. My God is good. Oh.
My God is good.
Oh, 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 oh. My God is good. Oh. Oh, oh, oh. My God is good. Oh. Bariki, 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 bariki. Oh, tuimbe lelo, tuimbe tukumalize Baba yetu. Tuimbe lelo, tuimbe tukumalize Baba yetu.
Wawili wawili, wawili wawili, tupitishane, wawili wawili. We need to be two by two.
Oh, tuimbe lelo, tuimbe tukumalize Baba yetu. Oh, tuimbe lelo, tuimbe tukumalize Baba yetu.
Oh ye kele kele. Oh ye kele kele. Oh ye kele kele.
Oh, tuimbe lelo, tuimbe tukumalize Baba yetu.
Oh
Tuimbe lelo, tuimbe tukumalize Baba yetu.
ye kele kele. Oh ye kele kele.
Oh, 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 oh. My God is good. Oh. Oh, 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 my God is good. Oh, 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 my God is good. Oh, everything is double, double. Oh, everything is double, double. Oh, everything is double, double. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele. Oh, Jesus is mine, mine forevermore. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa uzima, wa
Bwana, unastahili kimbilio.
Utukufu ni wako Bwana, utukufu ni wako milele na milele.
Hakuna aliye kama na wewe Bwana, hakuna aliye kama na wewe kimbilio, hakuna aliye kama na wewe msaada wa karibu, hakuna aliye kama na wewe kimbilio.
Utukufu ni wako kimbilio milele na milele. Wewe ni Mungu kimbilio, tunasema daima
Acha tuliabudu jina lako, acha tukutukuze na kuinua, acha tukusifu msaada wa karibu.
kwa milele. Tunayekuamini, tunaelewa jinsi ya maombi hatuna Pokea sifa na shangwe.
Tunalitukuza jina lako na kuliinua, tunalisifu na kuliabudu, tunakutukuza Bwana.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kikakulipa Bwana.
Unastahili, unastahili, unastahili kimbilio, unastahili kuabudiwa, unastahili msaada wa karibu, unastahili mwamba wangu, unastahili kimbilio.
Mchana wa leo kubali Bwana maabudu, kubali sifa kutoka vinywani mwetu. Hakuna aliye kama
Uwezo na wewe, heshima zina wewe, mamlaka yana wewe, utukufu na wewe, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Asante kimbilio kwa kuwa unatosha na kuenenda kimaisha yetu kwa uwezo wa jina la Yesu.
Piga kelele ajili ya Yesu, ndugu mpendwa.
Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Tunaweza kaa. We can sit.
Mungu wetu asifiwe. Asante, tunashukuru kwa sifa na maabudu kwa jioni ya leo.
We thank you, God, for our presence today.
Kwa hiyo ni muda sasa wa kusikia ujumbe wa neno la Mungu
Now it is time to hear the word of God.
kutoka watumishi wa Mungu. Tunasema karibu sana, tutawakaribisha kwa mikono yetu.
So we are welcoming our pastor, the preacher of today, Mike Betts. You are most welcome. Sifa, sifa, makofi. You can do better than that. Unaweza ukapiga zaidi ya hapo. Tumrudishie Bwana makofi.
Amen.
Good to be with you. Yeah, it's great to be with you.
Ni furaha kuwa pamoja nanyi.
And I love the rhythm on your music. It's great. You should make you could put it on the internet.
Eti nimependa maabudu yenu na uimbaji wenu ni mzuri, mnaweza mkaurusha kwenye internet.
Yeah. Yes. Amen. I sometimes go to Kenya,
Wakati mwingine huwa naenda Kenya
and they always laugh at my dancing in Kenya
na huwa wanacheka kucheza kwangu kule Kenya,
because English people can't dance.
kwa sababu Waingereza wao huwa wachezi,
But Swahili speaking, whether it's Congolese or Kenyan, you can dance.
lakini watu wote wa kuongea lugha ya Kiswahili kama ni Kongo, Kenya, Tanzania, nyinyi mnajua kucheza.
Yeah. Amen. That's part of the rich grace of God across his family in the globe.
Amen. Huo ndio mmojawapo miongoni mwa neema ya Mungu kwenye ulimwengu wote mzima,
Amen. Amen. And we need and love one another.
na tunahitaji kupendana mmoja na mwingine.
Yes, amen.
Ndio
And maybe even in heaven I might be able to dance.
pengine huko mbinguni nitaweza kucheza
Miracles happen.
kwa sababu miujiza hutendeka.
Yeah. So I want to bring you some encouragement from the Word of God.
Napenda kwenda kuwahimizeni kutoka katika neno la Mungu.
So I'll just look at Acts chapter 11.
Tutakwenda kutazama katika Matendo 11,
And we will read a few verses from verse 19 of chapter 11.
11 kuanzia 19.
So if you read from verses 19 to 21.
Tunasoma 19 hadi 21, inasema: basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao. Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Amina.
Amen. And then into chapter 13, just two few pages. Chapter 13 and verse 1 to 3.
Tunaenda kwenye Matendo 13 1 hadi 3 inasema: na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa Na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Niger na Lukio Mkirene na Manaheni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitegeheni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Amina.
Amen. Father, we pray you will bless your word to our hearts.
Baba, tunaomba utakwenda kubariki neno lako katika mioyo yetu.
Open our hearts to see the things that are in your word that will strengthen us.
Ufungue mioyo yetu ili tupate kuona mambo yaliyomo katika neno lako kwa ajili ya kutuhimiza,
Help us to see how even when things happen we do not expect,
ya kwamba utusaidie kuona hata kama vitu vinapotendeka kadiri ya jinsi sisi hatukutarajia,
your purposes are always behind everything that happens.
malengo yako huwa nyuma ya kila kitu kile kinachofanyika,
And you turn all things for the good of those that love you,
na yote hayo unayabadilisha kwa wale wakupendayo
to the completion of your purposes.
kwa kwenda kulitimiza lengo lako.
Amen.
Amen.
So we have a story here of the Antioch church.
Hapa tunapata hadithi la kanisa la Antiokia.
And I want to just share some things about this church that I think will help you, help strengthen you.
Ninapenda nigawe nawe baadhi ya vitu vilivyokuwa vinahusu kanisa hili la Antiokia ambavyo nina imani vitakuhimiza.
So the first thing to see that happened is this church was not planned by man.
Cha kwanza ninachopenda ujue ni kwamba kanisa hili la Antiokia hakuna mwanadamu aliyelipangilia liwepo.
What God began to do in Antioch didn't come about because people sat and planned it.
Eti yale yaliyotendeka ama haya ambayo tumeyasoma yaliyotendeka Antiokia hayakutokea eti kwa ajili ya kusema watu wamekaa chini na kusema tuanze jambo hili.
In actual fact, it was brought about out of some difficulty.
Na ukienda kuangalia kama jinsi tulivyosoma, jambo hili lilitokea kutokana na dhiki iliyowakumba watu.
So we read in verse 19 that those who had been scattered from Jerusalem because of persecution found themselves in Antioch.
Eti tumesoma kwenye mstari wa 19 unasema wale waliosafiri na kutawanyika kwa sababu ya dhiki kadhaa wakajikuta wote wamekwenda kufikia na kujikuta katika Antiokia.
So you can imagine yourself having a nice life in Jerusalem,
Unaweza ukawazia ukafikiria ukiwa na maisha mazuri Yerusalemu,
and God was blessing the church in Jerusalem,
na Mungu alikuwa akibariki kanisa ya Yerusalemu,
and a great movement of God was taking place.
na utendaji mkuu wa Mungu ukaanza kutenda kazi pale.
And then suddenly a persecution against the church broke out.
Kisha Mungu alipokuwa akitenda kazi, dhiki kubwa kwa kanisa likaja.
And we read about Stephen actually losing his life because he was stoned to death.
Na tunasoma kuhusu Stefano akiyapoteza maisha yake kwa kupigwa mawe hadi kifo.
Can you imagine the fear that that would have brought about?
Je, fikiria sasa kuhusu woga ulioufikia kwenye Wakristo waamini.
And so it says that many were scattered and they fled Jerusalem in all directions.
Na ndipo Biblia inasema kwamba eti wengi wakatawanyika na kukimbia kutoka Yerusalemu wakienda wakitawanyika nchi tofauti.
We would all do the same, wouldn't we?
Naamini hata na sisi tungilifanya hivyo, sivyo?
Yeah? You agree? We would say, Lord, we need to get out of here.
Mnakubaliana? Tungilisema kwamba Mungu tunahitajika na sisi tukimbie tuende sehemu fulani,
Something had happened that had shaken everybody.
ambapo kwa maana kitu jambo fulani lilitendeka ambalo liliogopesha kila mmoja.
And it says that some of these disciples went right the way up north into a place called Antioch.
Eti ndipo Biblia inasema baadhi ya wamoja wa hao wafuasi wakakimbia kabisa wakapanda juu mpaka mji wa Antiokia.
And they found somewhere that was peaceful where they could begin to settle and have their lives again.
Na wakafika nafasi moja ambao walikuta palikuwa nafasi ya amani, wakasema acha basi waanze maisha mapya pale.
And as they settled there, they began to tell people about Jesus.
Na walipoikaa pale wakaanza kuhadisia watu habari za kuhusu Yesu.
And it says many people turned to the Lord.
Na ndipo Biblia imeandika ya kwamba watu wengi wakamgeukia Bwana, wakaja kwa Yesu.
Now, I want to suggest that many of you have found yourselves in Sweden
Kwa hiyo haja tufikirie sasa ya kwamba nyinyi nyote wengi wenu mmejikuta ni wageni ambao mmejikuta hapa Sweden
for all sorts of reasons.
kwa sababu kadhaa wa kadhaa.
Maybe when you were very young,
Pengine wakati ulipokuwa mdogo
you never thought you'd be living in Sweden.
haukuwahi kufikiria ya kwamba utaishi katika nchi kama vile Sweden.
Maybe as an adult you had plans for all sorts of things.
Na pengine ulipokuwa mkubwa ulikuwa unapanga mambo mengi.
But you have found yourself maybe through work or family or study or having to flee, you found yourself in Stockholm.
Lakini ghafla tu kwa sababu ya sababu kadhalika, ziki, kazi, familia au kukimbia ukimbizi, ukajikuta umedumbukia ndani ya Stockholm.
There may be many reasons out of our control that we find ourselves in places we didn't expect to be.
Kunaweza kuwa sababu nyingi ambazo ziko zaidi ya uwezo wetu ambazo tunajikuta kwenda kujikuta katika eneo ambazo hatukutarajia kuwepo.
Amen?
Amen.
All sorts of things we find we are not in control of.
Sababu tu nyingi ambazo zinakuwa zaidi ya uwezo wetu.
But God was behind what was happening.
Lakini Mungu alikuwa nyuma ya lile lililokuwa likitendeka.
And as they found themselves making a new life in Antioch,
Na walipojikuta wakiwa Antiokia wakitengeneza maisha mapya,
God began to bring many people to know Jesus.
Mungu alianza kuwagusa wengi na kuwaleta wengi wamjue Yesu.
And I want to say to you, there is the hand of the Lord maybe on your lives to bring many in this city to know Jesus.
Na napenda nikuhakikishie na kukuambia mkono wa Bwana unaweza kuwa juu yako kwa ajili ya kuleta wengi katika mji wa Stockholm ili wamjue Yesu.
Amen?
Amen.
We don't have to feel very confident.
Hatuna haja ya kusema tujisikie ujasiri.
We maybe even feel a bit fearful.
Tunaweza pia tukawa na woga.
We may be trying to make sense of how we got here.
Tunaweza kuwa bado tunatafakari jinsi tulivyofika hapa.
We might think there's too much snow up here.
Tunaweza tukawa tunawaza kwamba huku snow iko mingi.
Many things we might think.
Mambo mengi tunayoweza kufikiria.
But God has his hand on why we are where we are living.
Lakini Mungu anao mkono wake kwa wakati tunapoishi mahali hapa.
Amen?
Amen.
There's a purpose.
Kuna lengo.
You've been chosen by God to do things for his glory.
Umechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kufanya mambo kwa ajili ya utukufu wake.
And something very special began to happen in this church.
Na jambo moja au jambo fulani la kipekee linaanza kufanyika na kutendeka ndani ya kanisa hili.
We found it became very international.
Na tunalikuta tunakwenda kuona jambo la kusema kanisa sasa au jambo hili linakuwa la ulimwengu mzima.
There were different nations that were represented in Antioch.
Kulikuwa na mataifa mengi ambayo yalikuwa yamesimamiwa pale Antiokia.
And it lists them in verses 19 and 20 of chapter 11.
Na yanatajwa hapa katika mstari wake wa 19 ya 11.
You can read that yourself later.
Unaweza ukajisomea hapo mwenyewe baadaye.
This was a multicultural move of God.
Kwa hiyo huu ulikuwa ni utendaji wa mataifa yakitawanyika kwa ajili ya Mungu.
In chapter 13, it talks of Barnabas, Simeon, Lucius, different people from different places.
13:1 inasema kuhusu habari za Simeone, Barnaba na wengine.
Do you know that God's plan for his church is that every nation is represented in his family?
Je, unajua kama mpangilio wa Mungu kwa kanisa lake ni kuhakikisha kwamba kila taifa linakuwepo mtu ambaye analisimamia?
When we see the John's vision in Revelation of the great A multitude worshipping Jesus,
Tunapoona ufunuo wa Yohana kuhusu jinsi ulimwengu wote au watu wa mataifa wote wakimwabudu Mungu,
it says they were all singing the same song,
anasema ya kwamba wote walikuwa wakiimba nyimbo moja
"Worthy, worthy is the Lamb."
ambayo ilikuwa inasema eti ainuliwe, ainuliwe Bwana.
But they were from every tongue and tribe and nation and dialect.
Na watu hawa walikuwa wa kila taifa, kila lugha na kila rangi.
And so in Antioch, we get a little beginning of a taste of heaven on earth.
Kwa hiyo Antiokia tunakwenda kupata mfano, mwanzo wa mfano wa yale yatakayokuwa mbinguni tukianzia hapa duniani.
And God brought many nations together in one place, represented to do his purposes.
Na Mungu akaleta taifa nyingi kwa pamoja ili wapate kwenda kulitimiza lengo na kusudi lake.
So the first thing, it was multicultural.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kujua ya kwamba walikuwa watu wa mila tofauti.
Second, it says there were prophets and teachers in verse 1 and 2 of, verse 1 of 13. In the church in Antioch, there were prophets and teachers.
Na pia tukiangalia kwenye mstari wake wa kwanza 13:1 inatuambia katika kanisa la Antiokia mlikuweko na walimu pamoja na manabii.
And this was really important
Na hawa hili lilikuwa jambo la maana,
because the teachers of the Word of God made sure that the church was being built on good foundations.
kwa sababu walimu wa neno la Mungu wao wanahakikisha na walikuwa wanahakikisha kwamba kanisa liwe limesimama na kujengwa kwenye misingi inayofaa.
They were able to help the church not get taken off into different error and false teaching.
Na walikuwa wakisaidia kanisa ili zisijikute ya kwamba linaenda au linanaswa na mafundisho ya uongo.
And notice it was teachers, plural, not just teacher.
Na kuangalia ya kwamba ukisoma wanasema walikuwa ni walimu na hapana mwalimu, walimu wengi.
We need the plurality of team for church to be healthy.
Tunahitaji wingi wa walimu ili kanisa ipate kuwa na afya,
Because one person could go off on their own.
kwa sababu mtu mmoja ni rahisi sana kupeperushwa.
Amen. And prophets, it says plural, a team of prophets.
Na pia manabii, inasema wengi wa manabii,
And the prophets help bring the immediate purposes of God into view for the church to follow.
na manabii husaidia kuleta uso wa Mungu kwa ajili ya kanisa kusema ifanye nini, ifuate.
So we have a church emerging where the gospel was taught well
Kwa hiyo tunakwenda kuona hapa kuwa na kanisa ambayo inakwenda kuanza pa nafasi ambapo injili ilifundishwa vizuri
and where prophecy was beginning to give direction to the mission that God had got for them.
na manabii walikuwepo wakileta mwelekeo wa injili kule ambako Mungu anakokwenda ipate kwenda.
But there was another ingredient.
Pia palikuwa na jambo lingine,
In verse 2, it says, while they were worshipping the Lord and fasting.
na sehemu mstari wa pili inasema basi hao walipokuwa wakifanyia Bwana ibada na kufunga.
There's something really important about giving time to creating a worshipful atmosphere
Kuna jambo fulani la muhimu ambao huwa linatokea wakati tunapoandaa muda wa kumwabudu Mungu na mazingira ya kumsifu,
where we are waiting on God together.
wakati tunapomsubiria Mungu sote kwa pamoja.
Amen?
Amen.
So worshipping the Lord as we've been doing.
Kwa hiyo kumwabudu Mungu kama jinsi tunavyofanya kila siku.
And in that atmosphere of worshipping the Lord and fasting,
Na katika mazingira hayo ya kumwabudu Mungu,
the Holy Spirit said to them.
Roho Mtakatifu akanena kwao.
So the Lord began to speak in that atmosphere.
Roho akaanza kuzungumza katika mazingira hayo.
And he said, set apart Barnabas and Saul for the work to which I've called them.
Akasema ya kwamba mumteue Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia.
So what this shows us is that In the middle of God moving in this church, he began to commission people to different acts of mission.
Kwa hiyo lile tunalokwenda kuliona ni kwamba katika utendaji wa kazi wa Mungu alipokuwa akitenda kazi, alianza sasa kuwapa watu kazi katika direction tofauti tofauti.
Do you know that all of us in this room have a commission from the Lord? He's got things for each of us to do.
Unajua ya kwamba sote tuliomo nafasi yayo hapa tuna kazi kutoka kwa Mungu ambayo Mungu ana kazi kwa kila mtu mmoja ya kusema afanye.
We're not here by accident.
Hatukujikuta hapa kwa ajali,
We're not waiting for the special people to arrive.
na hatuko hapa kwa ajili ya kusubiria eti watu maalum wafikirie. Hapana.
All of us can be called by the Lord to serve him in a particular way.
Bali sote tunaweza kuitwa na Mungu ili tumtumikie kwa njia ya kipekee.
And what we began to find in Antioch was this.
Na lile ambalo tunalokwenda kugundua katika Antiokia ni hili:
They reached out to people groups in the city where they were living, and many turned to the Lord.
na waliwafikia watu na makundi katika mji waliokuwa wanaishi, na watu wengi wakamgeukia wakamjia Kristo.
There will be people in this city the Lord wants you to reach.
Kutakuwa watu katika mji huu ambao Bwana anataka wewe uwafikie.
Amen?
Amen.
We're here for a purpose.
Tuko mahali hapa kwa ajili ya lengo.
Many people may have found themselves in Stockholm, and you, by sharing the gospel, will give meaning to their lives.
Watu wengi wanaweza jikuta ya kwamba wamejikuta wako hapa Stockholm, lakini wewe kwa kugawa neno la Mungu na wao likawafanya wao kuwa na maisha na kujua maana ya wao kuishi hapa Stockholm.
And each of us is uniquely placed to reach certain people that other people can't reach.
Na kila mmoja wetu ameneemika na kupewa kibali hicho cha kuwafikia watu ambao watu wengine hawawezi kuwafikia.
Amen.
Amen.
And the other thing that we see in Antioch is they started to send mission into other nations from there.
Na jambo lingine tunaloliona kutoka kwenye Antiokia ni tunaona wao wakianza kutuma wamisionari kutoka pale wakienda kwenye nchi zingine tofauti.
Paul and Barnabas were sent to reach people in other places.
Tukimwona Paulo na Barnaba wakitumwa waende kufikia watu kwenye nafasi zingine.
You may well find yourselves able to reach into parts of Africa and other places and even help plant churches in different nations from here.
Na unaweza ukajikuta ya kwamba wewe mwenyewe unaanza kusaidia kwa kufikia watu Afrika na mataifa mengine, na ukiwa huko mahali hapa.
Wouldn't that be good?
Je, hilo halitakuwa jambo zuri?
Amen? That many people can be reached here and in great distances.
Ya kwamba watu wengi wafikiwe na wewe kwa kuanzia hapa na katika eneo za umbali.
These were the features that started in this Antioch church.
Kwa hiyo haya ndiyo mambo yaliyotendeka na kufanyika katika mji wa Antiokia.
Out of a position of surprise and unplanned, God started to do something quite remarkable.
Kutokea kwenye jambo ambalo hawakuliandaa na la kushangaza, Mungu alianza kutenda mambo ya ajabu.
So next time you perhaps think, Lord, why am I here? What do you want me to do?
Yawezekana wakati mwingine unaweza ukajiuliza, Mungu, kwa nini niko mahali hapa? Unataka nifanye nini?
Remember, he will have an answer to that.
Ukumbuke ya kwamba Mungu atakuwa na jibu kwa ajili ya jambo hilo,
The hand of God is on your lives.
ya kwamba mkono wa Mungu u juu yenu.
Amen.
Amen.
You are God's chosen people for his purposes.
Ninyi ni taifa la Mungu teule ambalo amelichagua kwa ajili ya malengo yake.
Amen. Amen.
Amen.
I want to invite my friend Adrian to come and share.
Nitakwenda kumwalika rafiki yangu Adrian hapa, amekuja kugawa.
Do you feel you have heard God from his word?
Je, unajisikia kwamba umesikia Mungu kutoka kwenye hili neno lake la leo?
Yes? You can see the hand of God upon you.
Ya kwamba unaweza ukauona mkono wa Mungu juu yako?
That he has a Purpose for you.
Ya kwamba ana malengo nanyi,
And there are things to do here.
ya kwamba kuna mambo ya kufanya hapa
And there are places to reach.
na kuna sehemu za sisi kufikia,
Yes. And however we got here,
na kwa njia yoyote ile ambayo tumefika mahali hapa,
God has the final word.
Mungu yuna neno la mwisho.
Amen.
Amen.
And He gives purpose to all that we do.
Na ana malengo kwa lolote lile tulifanyalo.
Amen.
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 Thank you for your welcome.
Asante sana kwa ukaribisho wenu.
It is a real honor to be here with you.
Ni heshima pia kuwa mahali hapa pamoja nanyi.
You look so beautiful in your dress and your jackets.
Mnapendeza kwenye makoti zenu pamoja na mavazi yenu.
And I am dressed like an Englishman.
Na mimi nimevaa kama vile Mngereza kisi mnavyojua.
But this is a smart shirt for me.
Lakini hii ndio shati nzuri kwangu.
I want to pray for us,
Napenda tujiombee.
because when we looked at this passage, we saw that there was a man called Barnabas.
Tunapokwenda kutazama kwenye andiko hili tunaona kuna mtu aliyekuwa akiitwa kwa jina la Barnaba.
And in Acts chapter 11, it says Barnabas was a man full of the Holy Spirit and faith.
Na 11 inasema ya kwamba Barnaba alikuwa mtu ambaye alikuwa mwenye kujaa Roho Mtakatifu na hekima.
Full of the Holy Spirit and faith.
Alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu.
He was full of the Holy Spirit and faith.
Alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu.
And Jesus hasn't changed wanting to fill people with the Holy Spirit.
Na Yesu anabadilisha watu kwa kupitia wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu.
When I was younger, Jesus filled me with the Holy Spirit.
Wakati nilipokuwa na njaa, Yesu alinijaza kwa Roho Mtakatifu.
I knew about Jesus, but I didn't know I could be filled with the Holy Spirit.
Nilikuwa najua kuhusu Yesu, lakini sikujua kama ninaweza nikajazwa Roho Mtakatifu.
And as someone prayed for me and the Spirit filled me, it brought me alive to the work of God.
Na baada ya mtu mmoja kuniombea, ndipo Roho Mtakatifu akanijaa na akanileta katika kazi ya Mungu.
And do you want to be alive to the work of God?
Je, unapenda uwe hai katika kazi ya Mungu?
We need to be full of the Holy Spirit.
Tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu
Do we want to maybe plant a church in another nation? We need to be full of the Spirit.
ili tupate kuja kwenye kanisa au kwenda kwenye mataifa mengine. Tunahitaji uvivio wa Roho Mtakatifu.
If we want to raise our children to follow Jesus, we need to be full of the Spirit.
Kama unahitaji kuwakomalisha watoto wako katika njia zenye kumpendeza Roho Mtakatifu, zenye kumpendeza Yesu, unahitaji Roho Mtakatifu.
And if we want to play the drums like that, we need to be full of the Holy Spirit.
Na kama tunapenda tupige ngoma kama jinsi Janvier anavyopiga, tunahitaji nini? Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
So, how do we be full of the Spirit? We ask.
Kwa hiyo tunajazwa aje na Roho Mtakatifu? Ni kupitia njia moja tu ya kuomba.
Jesus said, if you are thirsty, come to me and drink,
Yesu alisema ya kwamba kama mna kiu, njooni kwangu na mnywe.
and I will give you a drink.
Na yeye Yesu atatupa maji.
By this he meant the Holy Spirit.
Na kwa jambo hili alikuwa akimaanisha Roho Mtakatifu.
That's in John chapter 7.
Kama Yohana 7.
So are you thirsty?
Je, una kiu?
Shall we have a drink of Jesus?
Je, tunahitaji kuwa na kinywaji ambaye ni Yesu?
Shall we say, Holy Spirit, would you fill me?
Kwa hiyo je, utasema, sema nami ya kwamba Roho Mtakatifu nijaze, unijaze,
Would you anoint me? Would you give me power to be your witness
unipe nguvu za kuwa shahidi yako
in your apartment or in your workplace tomorrow?
katika nafasi zako za kazi, nafasi zako au nyumbani kwako kwa kesho.
Let's ask Jesus, would you fill us with your Holy Spirit?
Hivyo ndivyo jinsi tu tutakavyomuuliza Yesu atujaze,
And let's see what God will do.
na kisha baadaye tusubiri na kuona yale atakayotenda Mungu.
So can we stand?
Kwa hiyo hacha tusimame.
We would love to pray for adults and children.
Nitafurahia kuombea watoto na wakubwa.
If you are a young man or a young lady and you want to be filled with the Spirit, we can pray for you tonight.
Kwa hiyo kama wewe ni mtoto, wewe ni mkubwa, Unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, niko tayari kwa kukuombea.
There is not a different Holy Spirit for little ones.
Hakuna eti utofauti wa kusema Roho ni wa wakubwa au Roho Mtakatifu ni wa watoto, hakuna huo tofauti.
So let's pray.
Kwa hiyo hacha tuombe.
It may be that I don't put my hand on you.
Inaweza kuwa ya kwamba nisiweke mkono wangu kwako.
You don't need a man from England to pray for you.
Hauna haja ya kusema mpaka mtu atoke Uingereza ili apate kukuombea na kuwekea mkono.
Because we are a body, a church, we can pray for each other.
Kwa sababu sisi ni kanisa la watu wenye upendo, hivyo tunaweza tukaombeana mmoja kwa mwingine.
So Holy Spirit,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu,
we lift our hands to you.
tunainua mikono yetu juu kwako.
We lift our faces to you.
Tunainua imani yetu kwako.
We say, Lord, would you give us a drink?
Tunasema Bwana, tupe maji.
You ask him. You ask him.
Muombe, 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 muombe. Fungua kinywa chako uombe kwa kuomba Roho Mtakatifu.
Would you fill me with your Holy Spirit?
Mwambie Bwana, nijaze Roho Mtakatifu wako.
Would you fill us, Holy Spirit?
Tujaze Roho wako Bwana.
Come and breathe on us, O God.
Njoo Bwana ushuke ndani yetu.
Come, Holy Spirit.
Njoo Roho Mtakatifu. Shuka, shuka Bwana. Shuka kimbilio. Shuka ndani yetu. Shuka kimbilio.
Jesus.
Shuka Bwana. Shuka. Shuka. Shuka kimbilio. Shuka Bwana. Shuka kimbilio. Shuka ndani yetu Mtakatifu. Shuka Bwana. Shuka Yahweh. Shuka unijaze, shuka unitawale. Shuka ujaze wana wako mahali hapa. Shuka ujaze kanisa lote kimbilio. Asante Bwana. Asante kimbilio. Asante Mungu wangu mtakatifu. Shusha roho wako Bwana. Shusha roho wako kimbilio. Shusha kimbilio Bwana. Shusha Bwana. Shusha nguvu zako. Shusha uwepo wako. Jaza wana wako roho Bwana. Shusha roho wako kimbilio. Shusha roho wako Shaddai. Oh, tunakuja mbele za uso wako. Tunashuka chini ya wingu lako Bwana. Tunashuka na kunyenyekea mbele ya madhabahu yako Bwana. Tukiomba utujaze. Utujaze Bwana. Utujaze kimbilio. Utujaze Mungu wangu mtakatifu. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Now, as we ask, he promises to give.
Tunapoomba ameahidi kutupa.
Maybe some of us, we know the fire of the Holy Spirit on our hands or in our hearts.
Pengine wamoja wetu tunajua na tumeshawahi kwenda kunusia moto wa Roho Mtakatifu katika mikono yetu au katika mioyo yetu.
Some of us, you feel that already, that Jesus is upon you.
Wamoja wetu yawezekana ulisha kwenda kujisikia ya kwamba Yesu yu pamoja nawe.
Just come forward right now. Those people who feel Jesus has come very close to you.
Wale wanaojisikia hapa sasa ya kwamba Yesu amekuja karibu yako, unajisikia uvivu wa Yesu Kristo kwa karibu nawe, njoo huku mbele.
Come down.
Njoo huku mbele. Njoo huku mbele wale ambao wanasikia uvivu wa Roho Mtakatifu ya kwamba Roho Mtakatifu kwa muda huu amekusogelea na amekuwa karibu yako.
It won't be all of us, I don't think,
Najua sio hao tu,
but maybe some of us.
lakini pengine kuna wengine. Karibu, karibu.
Come, Lord Jesus.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Yeah, Jesus. Yeah, hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit. I wonder perhaps a couple of other ladies, can you pray for this Sister here.
Ninaomba wamama mje tumwombee mama mwenzetu, mumwekee mikono. Karibuni, tumwombee, tuombe, tuombe.
We want to follow what Jesus is doing.
Tunapenda tufuate yale ambayo Yesu anayoyafanya.
So as you pray, pray for this more and more Holy Spirit.
Na mnapoomba tuombe uvuvio wa Roho Mtakatifu ushuke, ashuke zaidi na zaidi.
There's more for you. I want to pray for other people while they are praying for this sister.
Wakati hao wanapomwombea hapo, ninapenda niombee watu wengine.
Barnabas was a man that heard the Spirit of God in prophecy.
Na kuna watu wale ambao walisikia kuhusu Roho Mtakatifu katika unabii,
His name was Son of Encouragement.
na jina lake alikuwa ni mwana wa kuhimiza,
Barnabas, Son of Encouragement.
ambaye alikuwa ni Barnaba,
Naba means bubble up.
ambaye Narba inamaanisha baba
Like bubble up with prophecy.
au unabii.
I would like to pray for any of us to bubble up with the gift of prophecy.
Ninapenda niwaombee watu ili wajaze na unabii na roho wa unabii.
And maybe you have started to prophesy, but you want to grow in that.
Pengine umeanza kutabiri na unapenda kukomaa katika huduma hiyo ya unabii,
Or maybe actually you want to start to grow, start in the gift of prophecy.
na unapenda kukomaa katika unabii au zawadi ya unabii.
I want to pray for you, so just come this side.
Napenda nikuombee. Kwa hiyo unaweza kuja kama unajisikia hiyo karama unayo au unasikia uwito katika unabii, basi utakuja kusimama huu upande.
Who's that? I'd like to pray for you. Anybody?
Niko tayari kukuombea. Pandisha tu mkono mahali pale ulipo.
Okay, so
Kwa hiyo mnaweza kuja huku mbele, mnaweza kuja huku mbele.
I'll come to you.
Mimi nitakuja kwenu.
And perhaps Mike, we can pray.
Tunaweza tukawaombea, tunaweza kukuombea.
I want to pray for a release of the gift of prophecy.
Ninatuwaombee unabii au zawadi ya unabii,
The Bible says prophecy encourages, comforts, and strengthens.
kwa sababu maandiko matakatifu yanasema unabii huhimiza na kuleta ushujaa na nguvu.
The gift of prophecy builds up the church.
Kwa hiyo zawadi ya unabii hujenga kanisa.
Let's pray.
Acha tuwaombee, wapandishe hivi mikono wote wenye karama ya unabii, wapandishe mikono na tuwaombee.
Who is it? This guy here, this lady. Yeah. Pray for the gift of prophecy. Pray for the Holy Spirit.
Wengine wa karama ya unabii, pandisha yako mikono, mikono ikae juu ili uombe tukuone, ili wakuone, wakuombee.
Pray for a release of the gift of prophecy.
Mikono ikuwe juu ikiwa unasikia
Pray for a release of the gift of prophecy.
acha roho wa unabii ajitukuze ndani yako, atende kazi.
We pray for a release of the gift of prophecy.
Tunaombea unabii kutenda kazi ndani yako.
Prophecy that encourages, comforts, and strengthens.
Unabii upate kwenda kuhimiza na kujenga.
We pray for insight.
Tunaombea kwa ajili ya unabii.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tenda
Hallelujah.
tenda sana. Gusa uhai wako Bwana, gusa uhai, gusa Saidia Bwana. Haleluya. Ninalitukuza jina lako Bwana, ninaliabudu kwa ajili ya mjakazi wako, ninaliabudu jina lako kwa ajili ya mjakazi wako Bwana.
Jesus, we pray.
Acha utukufu kurudi kwako, acha heshima zikurudi.
But we pray for the church, a blessing of Your love and your life upon your people.
Acha tuombee kanisa, tukiombea baraka kwa ajili ya watoto wa Mungu, upendo ushuke kwa ajili ya wana wa Mungu,
Lord, we want to bless the people of God in this place.
ili tupate kubariki taifa la Mungu katika mahali hapa,
Lord, we bless our brothers and sisters to be fruitful.
ili tubariki wandugu wapendwa wapate kuwa wenye kuzaa matunda,
Be fruitful and multiply.
wapate kwenda kuzaa matunda na kuongezeka kwa wingi.
Shine the light of Christ in Stockholm.
Bwana, ili wapate kwenda kuwasha nuru ya Yesu Kristo katika Stockholm.
And the Lord open new places for you to.
Na Bwana ana nafasi mpya kwa ajili yako.
Is there someone you have a bad hip? Yeah, hip bone?
Kuna mtu yeyote hapa ambaye ana maumivu kwenye nafasi hii ya karibu ya kiuno,
Your bone is painful, the joint is...
ya kwamba mifupa hapo inaumiza? Ikiwa huko mahali hapa, basi fika hapa mbele tukuombee, au pandishe kidole mahali ulipo.
It's okay.
Yes.
Yeah, what, which?
Ni nafasi gani?
Yeah, okay.
There. Ni sawa?
Yeah, okay, for me to pray?
Ninaweza nikakuombea? Yes.
Yeah. Maybe just a seat.
Unaweza ukakaa ili tukuombee umeikaa.
So Jesus loved to heal people too.
Yesu pia anaupenda kuwaponya watu.
And so during the worship, I felt that Jesus say he wanted to bring healing to hip joint.
Yesu wakati tulipokuwa tukiabudu, nilisikia Yesu anasema ya kwamba anapenda kuleta uponyaji kwa watu ambao wana tatizo la mifupa katika viunoni,
So we're going to ask Jesus to heal this sister.
ili tupate kumwomba Yesu Kristo apate kumponya dada yetu.
And is there anyone else you have joint pain also? Maybe not just hips, but what about shoulders or knees?
Na ikiwa wewe una tatizo la mifupa kuluma, inaweza kuwa sio tu kiunoni, bali ni kwenye viungo mwilini, nafasi tofauti tofauti za mwili, basi ni muda wako mzuri wa kusema na wewe kuja huku mbele.
We can pray.
Tunaweza tukaomba.
Amen.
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 Right, maybe we can sing while I will.
Kwa hiyo tunaweza tukaomba, tukaimba wakati nitakapokuwa nikiwaombea na kuwagusa.
Okay.
Yes. Tunaweza mkaomba pamoja kwa ajili ya kuwaombea hawa wadada. Yes. Muombe. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Speak to the bones and the joints and say, in Jesus' name, in Jesus' name there be healing. In Jesus' name be healing.
Pokea sifa milele.
I speak to the joints.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Say, pain, go. In Jesus' name, sickness, go. Oh God, break the power.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
Speak to arthritis. Say, Jesus, be healing. Oh God, pray for joints to be shifted.
Roho wa Bwana,
Joints to be shifted.
pokea sifa milele.
God, I pray you would grow, grow in Jesus'
Roho wa Bwana, pokea sifa milele.
name. Jesus.
Roho wa Bwana, pokea sifa milele. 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 Roho wa Bwana, pokea sifa
Pokea sifa milele, Roho wa Bwana, pokea sifa milele. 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 Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna
Kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. O Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Oh Baba mwenye nguvu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na wewe. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza Yesu. Anaweza. Yesu anaweza. Hakuna wa kufanana naye. Anaponya Yesu. Anaponya. Yesu Baba anaponya. Hakuna wa kufanana naye. Anaweza Yesu. Anaweza. Yesu Kristo anaweza.
Hakuna wa kufanana naye.
Anaponya Yesu.
Anaponya.
Yesu.
Yesu anaponya. Hakuna wa kufanana naye.
Palibe angafanana Ambuye.
Palibe angafanane naye.
Palibe angafanana Ambuye.
Palibe angafanane naye.
Wabwino Yesu.
Ni wa mphamvu, palibe. Ndiwa bwino Yesu, ndiwa bwino Yesu, Yesu palibe angafanane naye, palibe amene angafanane naye, palibe amene angafanane naye, palibe amene angafanane. Mfumu, mfumu ya mafumu, Kalonga wa mtendere, palibe amene angafanane. Oh, mfumu, mfumu ya mafumu, Kalonga wa mtendere, palibe amene angafanane naye. Asowa amene angafanane naye, asowa, asowa amene angafanane naye. Oh, asowa amene angafanane naye, asowa, asowa amene angafanane naye. Oh, mfumu, mfumu ya mafumu, Kalonga wa mtendere, palibe amene angafanane naye. Oh, mfumu, mfumu ya mafumu, Kalonga wa mtendere, palibe amene angafanane naye. Mfumu ya mafumu, Kalonga wa mtendere, palibe amene angafanane naye. Mfumu ya mafumu, Kalonga wa mtendere, palibe amene angafanane naye. Ndiwa bwino Yesu amasamala, ndiwa bwino Yesu amandisunga, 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 ndiwa bwino Yesu amasamala, ndiwa bwino Yesu amandisunga.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza tukakaa, we can take seat. Ikiwa una ushuhuda kwa wakati huo, ikiwa umejisikia kuguswa na Mungu, umejisikia mkono wa Mungu, inaweza kuwa vizuri. Ikiwa ulitoka nyumbani maumivu ya mikono ya mwili na baada ya kuombewa umejisikia uponyaji, inaweza kuwa vizuri upate kuja kumshuhudia Mungu kwa kumwaibisha shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Haleluya.
Amen.
Everything to me is a testimony.
Kwa kuwa hapo tulikuwa dimanche,
Last Sunday,
tulisikia kama tutapokea wageni watakuja leo.
we were told that we will receive visitors today.
Kwa kweli mimi nilikuwa na hamu ya kuonana na wageni.
And I was really feeling and very encouraged to meet the visitors today.
Kwa kuwa mimi nikajieleza ndani ya moyo wangu kusema kama wale wageni wakija, kama ni wako Mungu wataniona na nitatumika nao.
And one thing I said in my heart was, God, as you are sending us visitors this Sunday, and if really God, you want to touch my life and speak me in a special way, I ask you to confirm this through your visitors who are coming.
Kwa leo mimi nasikia kushukuru Mungu sana kwa kuwa confirmation iko na ni wapendwa wa Mungu katika Kristo.
So I'm very happy today because God has confirmed that what I prayed before they came, and after they have arrived, they have touched me and touched my heart, which give me, it confirms of what the Lord has been telling me.
Kwani ya kwanza mhubiri wetu alitupatia neno nzuri kabisa iliingia ndani ya moyo.
And also, I'm really touched with even the preaching of today.
Na ye papa alifika tena hapa mbele anatuombea kabisa, alialika Roho Mtakatifu. Kwa kweli Roho Mtakatifu hakutuachilia, alitumika na sisi.
And I'm so happy that the Holy Spirit dwell in us and operated, manifested today.
Na kanisa lilikuwa Roho Mtakatifu, mjue kama Mungu pale.
And the church that has the Holy Spirit is where God is.
Nashukuru tena kuona mahali penye nilikuwa pale aniombee.
I'm so happy because when I was sitting down there to be prayed,
Mungu amemwonyesha kitu kiliko ndani mwangu na ndio haja ya moyo wangu.
God has showed him, the man of God, when he was praying to me, what has been in my heart, the desire of my heart.
Kwani nimetoka huko kwa Afrika, nilikuwa naambia Mungu sikuja hapa kwa bure, lakini niongoze mahali nitaenda kufanya kazi yako.
Because when I came from Africa, I came and I told God, I'm going to Sweden, but I know that you have a mission there. So I ask you, God, to lead me to a place where I can save you.
Kwani sio tena miaka yangu ya kucheza, lakini naenda kule niende na beat, niende na shabaha yako ya kukutumikia.
Because time has gone, and even I'm so old now to serve you, Lord. This is not time to play. So I ask you, Lord, once I go to Sweden, allow me to direct me to a good place where I can serve you.
Kwa kweli Mungu amenikonfirmia ndani mwangu kama haiko tu pamoja na mimi.
And God has confirmed that in my heart through the servant of God after praying for me.
Ingine mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya mtoto
And I also thank Lord because of my son Samuel.
Samuel, yenye mtumishi wa Mungu amesema juu yake, hiyo ni kweli na niamina.
What the man of God has prophesied on Samuel and has said about on Samuel, that is true and amen.
Ile yenye iko ndani mwake si azaa, ni kweli kasa ni mchaguliwa na Mungu amenionyesha kwenye mtumishi wake iko.
This was just a confirmation because that prophet, same prophet also came while they were from Africa coming to you. So this is like a second time receiving the same message.
Mambo ya kusema ni mengi zaidi, lakini Mungu apewe sifa na endelee kumtumia kama chombo.
So glory be to God for what he has done to us today. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya kukomboa muda, acha tuulize Fili kama iko na la kusema. Fili, do you have anything to share to the church?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It's always good to be with you, and I'm grateful to bring guests with you today.
Mara kwa mara huwa ni furaha kuwa pamoja nanyi, tena ni jambo la kupendeza kuwaleteeni wageni siku ya leo.
I asked a few weeks ago that you come in good numbers today, and you did, and I'm very grateful. So thank you for being here today.
Wiki zilizopita niliwaombeni ya kwamba muje kwa wingi na nilisikia wito wangu na mkaja kwa wingi. Kwa hiyo nafurahi sana. Acha Mungu awabariki kwa ujio wenu wote.
There's a word about the mission We have.
Kuna neno lililotoka kwa ajili ya misheni au kazi tulio nayo katika Bwana.
The people, when they arrived in Antioch, they told people about Jesus.
Eti watu walipofika Antiokia walianza kuwahubiria watu wa Antiokia habari za Yesu.
And the Lord was with them
Na Bwana alikuwa pamoja nao
and blessed them, and they grew.
na akawabariki, na ndipo uanzilishi wa kanisa na wakakomaa.
So they were willing to tell people about Jesus.
Kwa hiyo wao walikuwa na haja na moyo na shauku ya kuambia watu kuhusu Yesu.
So I want to bring you a challenge this week.
Kwa hiyo ninakwenda kuleta challenge wiki hii kwako.
Challenge for me as well.
Itakuwa pia challenge hata kwangu pia.
And it's simply this, to pray.
Ya kwamba jambo rahisi ni kuomba,
God, give me one person this week
na uombe ukisema kwamba Mungu nipatie mtu mmoja wiki hii,
that I can talk to about Jesus.
yule ambao nitagawa naye habari za Yesu Kristo.
You've all just had some testimonies of what God has done this week.
Mmekuwa na ushuhuda za yale ambayo Mungu ametenda katika wiki hii.
So you can tell what he's done for you,
Ili upate kuhadisia yale ambayo Mungu amefanya kwako,
or you can tell what you saw him do for someone else.
na unaweza ukahadisia pili yale ambayo Yesu Kristo amefanya kwa watu wengine.
And then the disciples said, come and see.
Kisha wafuasi wakasema, njooni na muone.
So if you get a chance to talk to someone about Jesus,
Kama utapata kibali cha kuongea hata kwa mtu yeyote kuhusu Yesu.
I want you to finish with the invitation, come and see.
Kwa hiyo baada ya kuongea naye na kugawa naye habari za Yesu Kristo, kisha ndio mwambie njoo sasa tuende kanisani na tukaone,
So that you invite people to come here with you
ili upate kualika watu wapate kuja huku pamoja nasi,
and see for themselves
ili wapate kwenda kujionea wao wenyewe yale atakayoyafanya Bwana wetu.
what God will do. Okay, so let's pray.
Acha tuombe, acha tusimame kanisa nzima tuombe,
Let's pray now. Let's all stand and let's pray. And we're going to pray. Let's ask God to give us one person this week.
ili kila mmoja amwambie Mungu, Mungu akuletee mtu mmoja wiki hii ambaye utazungumza naye na kumwambia habari za Kristo.
That each one of us, whether it's a school friend or a family member or whatever,
Ya kwamba ikiwa ni mwanamemba wa familia, ikiwa ni wa kumasomo au wa kukazi, Mungu akuletee mtu karibu utakayegawa naye neno la Mungu.
we can say, Jesus, I want to talk to someone about Jesus this week.
Na umwambie Yesu ya kwamba Bwana, nipe mtu na unipe ujasiri niongee na mtu habari za wewe Yesu.
And invite them to come and see.
Na upate kwenda kumkaribisha na kumwalika kuja kanisani.
All right, let's pray.
Acha tuombe. Fungua kinywa chako kwa ajili ya kuomba. Tuombe.
Lord Jesus, you have blessed us
Bwana Yesu, umetubariki kwa uwepo wako.
with your presence. You have given us the gift of life and love.
Umetupa upendo, zawadi ya upendo na uzima.
We love being here, worshiping you,
Tunaupenda sana kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuabudu,
and we want others to see how good you are.
na tunapenda watu wengine wapate kuona na kujua jinsi ulivyo mwema.
So, Lord, would you give me and each one here
Kwa hiyo Yesu, je, unaweza nisaidia kunipatia na kupatia kila mmoja aliye mahali hapa
at least one person we can talk to about Jesus this week
mtu mmoja ambaye tunaweza tukazungumza kwake katika wiki hii
and invite them to come and see
na kualika kuja wapate kuja kuona makuu yale ambayo Mungu atakayoyatenda kwa ajili yao.
what God will do for them? Lord Jesus, this is your plan, that people would know Jesus.
Hii ndio mpangilio wako ili watu wakujue Yesu.
So we say we will do this if you give us the opportunity, Lord.
Na tunasema Bwana ya kwamba tutafanya haya ikiwa utatupatia kibali hiki
In your name and for your glory.
katika jina lako na utukufu wako.
And all God's people said,
Acha watu wote wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ikiwa umeleta sadaka yako, ni muda mzuri wa kusema tumtolee Mungu, na tuna pia namba ya swishi kwa wale ambao wataswishi, na kwa wale ambao wameleta cash, ni muda mzuri wa kumtolea Mungu kwa sababu sadaka inatusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kukomboa muda kwa haraka haraka, acha tumtolee Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu wewe.
Haleluya, haleluya, haleluya na Yesu. Haleluya na Yesu. Tuombe. Baba, tunakwenda kuacha wote ambao wamekwenda kutoa, waliotoa kwa njia ya Swish na waliotoa kwa njia yoyote ile. Tunahitaji wabariki Bwana, ili sadaka itakayoifanya iwe yenye kurudishia utukufu na yenye kupendeza. Kwa jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu baba.
Tunamaliza ibada yetu kwa siku ya leo, na pia tunashukuru wageni wetu ambao wametutembelea. Mungu awabariki sana.
This marks the end of our program for today, and we are so glad for our visitors that visited us today.
Karibu tena,
God bless you. You are most welcome once again
karibu tena kwa juma kesho.
for the next week.
Asante. Kwa hiyo tutamaliza, tunaweza tukasimama kwa ajili ya kuanza mkutano wetu.
Let's all stand up so we just have a prayer.
Tuombe. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike na sote.
Let's pray.
Amina.
Amen. Let's greet each other. There is a vicar at the back.